Timu gani ambayo inahitaji sana huduma ya Feisal kwa hivi sasa kati ya hizi timu mbili, Simba pamoja na Young Africans?
Well, nadhani timu yoyote Tanzania ingetamani kuwa na kiungo aina ya Fei Toto kwa sababu ni versatile player, ni mchezaji mwenye uwezo wa kucheza position zote tatu za katikati, kwa maana ya namba 6 holding midfielder. Tumeona kipindi fulani Yanga walimtumia kule, lakini Fei pia unaweza ukamtumia kama central attacking midfielder. Zamani watu wanasema ni namba 8, lakini unaweza ukamtumia kwenye namba 10. Na kwenye namba 10 ndo sehemu ambayo tumeona Fei Toto akifanya vizuri sana, akifunga magoli mengi sana, na ni kwa sababu Fei Toto ni risk taker. Amebarikiwa technique na accuracy ya kupiga mashuti ya mbali, tunasema long range shots. Kuna namna anauchapa ule mpira alafu unakuwa on target.
Yeah.
Magolikipa wengi sana huwa wana struggle kuweza kupata michomo yake. Nadhani mara ya mwisho tunakumbuka kwenye timu ya taifa dhidi ya Guinea kitu ambacho amekifanya. Kile kitu hakiwezi kufanywa na kila mchezaji. Amebarikiwa, ni uniqueness yake, yani ana technique ya kufanya hivyo. Kwa hiyo ukijumlisha sifa zote hizo unapata majibu kwamba kila timu Tanzania ingetamani kuona mchezaji aina ya Fei. Kwanza bado ni mdogo, anapokea vizuri mpira kwenye half turn, ana turn, anaweza kudribble mpira and then anaweza kufanya maamuzi. He is a goal scorer, anajua goli liko wapi, anaweza kufanya forward movements kwenye box ya timu pinzani, akasubiri crosses au cutbacks ambazo zinapigwa na mawinga au fullbacks pembeni and then akaziconvert kuwa magoli. Kwa hiyo ni furaha ya kila timu Tanzania kuona mchezaji aina ya Fei Toto. Lakini kwangu mimi nikitazama kwenye kikosi cha Simba, nadhani wanamhitaji zaidi Fei Toto pengine kuliko hata Yanga.
Ndio.
Yeah. Kwa sababu ukitazama Fei Toto na midfield ya Simba, unajaribu kuwaza ni Kagoma, ni Deborah Fernandez wanacheza kama namba 6 wawili. And then unamweka Fei Toto kwenye namba 10 hapa kwenye zone 14. Hii midfield ya Simba inakuwa imekamilika kwa 100%.
Ndio.
Kwa sababu Kagoma ni defensive minded player ambaye unaweza ukamtumia as a number 6 holding midfielder. Atakachokuwa nakifanya ni kucheza kama link wakati timu inatoka nyuma, atashuka kuja kutengeneza back three ya uongo. Na tunajua Kagoma quality aliyokuwa nayo akiwa na mpira ni mpigaji mzuri wa pasi za masafa marefu. Anaweza akaswitch mchezo pembeni. Kwa hiyo anaweza akamrelease winga upande wa kulia au akamrelease upande wa winga upande wa kushoto na timu ikawa inashambulia. Lakini ni mzuri pia defensively. Umeona yuko comfortable pia akiwa na mali mguuni.
Ndio.
And then unakuja unampata Deborah Fernandez Mavambo, what a player. Huyu sasa hivi ndo anaamua tempo nzima ya Simba wacheze vipi, kwa sababu anaweza aka receive pass kwenye maeneo ambayo ni finyu zaidi and then akaturn akaudribble mpira kusogea mbele and then kuna muda anageuka kuwa ukuta, tunasema zile crisp passes, yani pasi ukuta. Yani kuna muda yeye hahitaji kuupaka mpira, tunasema rangi, kuna muda anageuka kuwa ukuta kwamba mpira utakuja and then atauconnect moja kwa moja utaenda sehemu nyingine. And then yeye mwenyewe akiamua kufunga safari ana uwezo pia wa kutembea. And then unakuja kuwa na Mr. Risk Taker hapa Fei Toto kwenye namba 10. I think hii ni midfield ambayo itakuwa imekamilika. Na tunasema kila kocha duniani anahitaji kuwa na midfield na wachezaji watatu ambao wana sifa zifuatazo.
Ndio.
Unahitaji kuwa na defender. Defender hapa tunampata Kagoma. Huyu ndo namba 6 wetu.
Ndio.
Atakuwa na move horizontal na vertical kuhakikisha kwamba back four iko kwenye usalama, you see. And then una connector. Connector tunasema ni Deborah Fernandez. Huyu ndo mtu ambaye ana connect eneo la defense na eneo la ushambuliaji. Huyu ndo mtu ambaye tunategemea aweze kubeba tempo nzima ya mchezo wetu sisi, you see. And then tuna creator. Creator tunategemea kwa namba 10. Fei, Deborah, Kagoma. Hii ni midfield ambayo inaweza ikamdominate yoyote kwenye ligi yetu, lakini pia inaweza ikafanya vizuri kimataifa. And then naweza nikamchukua Jean Charles Ahoua nikampeleka au anatokea upande wa kushoto.
Pembeni.
Na faida yake ni nini? Jean Charles Ahoua ameonekana zaidi ni mzuri akiwa anatokea wide, kwa sababu wide kuna nafasi ya kuweza kucreate kutokea kule.
Nadhani hata mechi ya mwisho ambayo aliassist mara tatu, mnakumbuka, akafunga goli moja.
Yes. Goli moja, yes.
Yani ukiangalia chances nyingi alicreate akiwa anatokea pembeni. Na ni kwa sababu ligi yetu timu nyingi sana huwa zinafyonza uwanja katikati ya uwanja. Kwa hiyo kunakuwa kuna trafiki wengi sana katikati ya uwanja. Mwalimu aliangalia Chincha Zaua unaweza ukashaini wapi? Ni kwenda pembeni, kwa sababu pembeni huku kwenye channel kuna nafasi. So unaweza kuwa unapata uhuru wa kucreate kutokea upande wa kushoto ukafanya vitu vinatokea. So uwepo wa hawa niliowataja Deborah na Kagoma, and then una Chincha Zaua upande wa kushoto. Timu ikiwa inashambulia kuna muda naye anaingia ndani anatengeneza idadi ya namba 10 wawili. Kwa hiyo una Fei, una Chincha Zaua, lakini pembeni una Barua and then una namba 9. I think itakuwa ni bonge moja la timu.
Yes. Kwa hiyo wewe ukipata nafasi ya kumshauri Fei kwamba Yanga wanakuja, Simba wanakuja.
Simba wanakuja.
Zaka amesema bado ana mkataba wa miaka miwili. Mkataba wa miaka miwili
Miwili kasoro.
Miwili kasoro.
Mingi sana. Hans baadaye atakuja kutuambia pia wao nyinyi mnafukunyua huko ndani taarifa hizi za kwamba nataka kuongezwa mkataba zimekaa vipi. Lakini Evansi, wakati Fei anatoka Yanga anakwenda huku, taarifa zilikuwepo nyingi sana, unakumbuka eh? Na yeye alisikika akisema hawezi kurudi pale mpaka rais aondoke.
Yes.
Lakini leo anazungumza hivi, kwa maana wanazungumza, anaweza kurudi, anaweza kaenda Simba. Ni kama fukuto limeanza hivi, kule alipo ni kama hayuko sawa hivi, anatamani kuondoka.
Sidhani kama yuko sawa kwa sababu hata ukimsikiliza anasema zimekuja ofa nyingi. Yaani kwa nini ofa za nje hamzungumzi, mnazungumza Simba na Yanga? Ni kwa sababu mashabiki wetu ndio vitu wanavyotaka kusikia, Simba na Yanga.
Ndiyo.
Kwa hiyo yeye mwenyewe anachofocus nacho ni mpira.
Ndiyo.
Kuna watu wanamsimamia ndo wanaoshughulikia hizo dili, zitakapokamilika watamrudia. Kwa hiyo kuna namna naona amebadilika kwenye eneo zima la kujua ni nini anatakiwa kukifanya. Yeye anachotakiwa kufanya ni kucheza mpira. Hizi biashara za nje ya uwanja, kunegotiate deal ambazo ziko Simba, ziko Yanga, sio na wapi wapi, hiyo ni kazi ya watu wanaomsimamia na ndio kitu ambacho pia amekizungumza. Kwa hiyo kama hana furaha ndani ya Azam, tusubiri maamuzi ya wanaomsimamia nini kitatokea.
Hili neno la hana furaha mnalipenda.
Sasa inabidi tumpigie pia Ali Kamwe hapa, msemaji, afisa habari wa klabu ya Young African hapa, na kwenye laini yetu ya simu hapa namuona Ali Shaban Kamwe. Ali, habari za asubuhi? Naona Ali ametoka kwenye line. Ngoja tupige tena simu hapa. Ali, namna gani unakimbia? Tuungane hapa kabla kwenda kwake Ibeda. Naona Ali tena ametoka.
Ya, zungumza naye kama.
Okay. Ali, habari za asubuhi?
Habari za asubuhi nzuri, vipi?
Salama kabisa. Zanzibar salama?
Mnatumia simu moja?
Wewe usijali, leta maneno.
Wewe usijali, shida iko wapi?
Mimi lazima nijali bwana. Alikiba mimi ni rafiki yangu. Mna simu moja hapo. Yanga tufanye maarifa, tuje tuzimwage hapo.
Sisi tuko vizuri. Sasa bwana, tuna mjadala hapa Ali, na umeungana na sisi kuhusiana na swala la Feisal Feitoto, na kila mmoja anafahamu uondokaji wa Feisal ndani ya Young African, mambo yalikuwa mengi, lakini hizi siku mbili nimeona hata wewe ukitweet kule kwamba wana Yanga wakamfollow wale ambao walimunfollow huyu mchezaji. Kuna nini kinaendelea kati kati hapa? Na taarifa zipo Yanga mmeanza mazungumzo na Feisal ya kutaka kumrudisha nyumbani.
Kwetu Yanga bwana ni maandalizi ya mechi ya CBE Juma hayo.
Ndio.
Hayo mengine yote tutakuja kuyajadili baada ya kufika hatua ya makundi. Sasa hivi kipaumbele ni tucheze group stage ya Champions League. Bas, hayo ndio malengo na ndio mjadala mkubwa ambao Young Africans tuko nao sasa hivi.
Ndio. Lakini la Fei vipi sasa? Kwa sababu hata hizo siku mbili ulizotweet mlikuwa na mechi pia ya kimataifa, lakini uliweka wazi watu wa mfollow. Mbona ukufahamu kama kuna mechi? Ndio maana tunakuuliza, tunahitaji kusikia kutoka kwako.
Mjadala huo tuliumaliza pale baada ya kukumbusha wanayanga ambao walikuwa wameunfollow warudi kumfollow Feisal Salum, na tukasema mengi zaidi tutayazungumza Jumamosi hapa Amaan Complex. Kwa hiyo tulishatoa taarifa kwa mashabiki wetu na tukawaambia tutazungumza zaidi hapa New Amaan Complex Jumamosi. Kwa hiyo wewe pia Juma, panda boti asubuhi, tuzungumza mengi siku hiyo.
Kwa nini ulihamasisha watu wakamfollow? Kuna kitu gani nyuma?
Kitu nyuma ni mechi yetu ya kwenda hatua ya makundi ya CAF Champions League Juma ayo. Ndio kitu kikubwa ambacho tuko nacho, kipo nyuma, kipo mbele.
Kipo kulia, kipo kushoto, iko tu.
Sasa yeye alikuwa anahusikaje kwenye mechi yenu hiyo?
Utafahamu Jumamosi. Ndio maana tukasema mengi tutazungumza Jumamosi pale New Amaan Complex.
Naam, Kamwe, pamoja na yote hayo Juma hayo ambayo amekuuliza, wakati tunazungumza na Zaka za kazi hapa amebainisha kwamba unapaswa kuheshimu wachezaji wa Azam FC. Kwa nini unahamasisha na angali Feitoto ana mkataba? Sasa Zaka amekupa onyo Kamwe.
Zaka hawezi kunipa onyo mimi, bado mtu mdogo sana kunipa onyo mimi mwenyekiti wa wasemaji. Bado anaweza kuwa amenizidi umri, lakini hawezi kuwa amenizidi kujua mpira na kujua football yake, bado sana.
Lakini unafikiri ulichokifanya ni sahihi Kamwe? Manake huyu ni mchezaji wa Azam FC na lazima taratibu zifuatwe.
Yeye Zaka za kazi kawafollow wachezaji wangapi ambao hawachezi Azam FC?
Hilo sio tatizo kwa follow, lakini sasa hoja hapa ni kwa nini unahamasisha hicho kitu angali bado yule pale ana mkataba na Azam FC na Azam anamtegemea ili kuwaletea mataji.
Sasa nyama ziko chini, bado mpo kwenye mtori hapo.
Hapo unamaanisha nini?
Namaanisha bado nyama mjazikuta, ziko chini.
Nyama gani hizo?
Nyama za kulika shekhe.
Kama umeniacha hapo.
Na huwezi kunipata.
Lakini mwisho wa siku Azam FC wamebainisha kabisa wanaweza wakatoa wakapeleka barua katika mamlaka husika kulingana na hicho ambacho unakifanya.
Huyo wale kwambia Thabiti Zakaria Zaka za kazi anaweza kuwa amenizidi umri, lakini hajanizidi mimi uelewa wa football. Hawezi kabisa kufika level ambayo mimi nipo. Hawezi.
Au unalingia kwa sababu upo Yanga, nyie ni wakubwa, kuna watu nyuma yako.
Hata wewe unaringa upo hapo Crown Media, kuna shida?
Hakuna shida yoyote.
Sasa kwa nini una wasiwasi na mimi?
Nimeuliza hivyo kwa sababu kwa namna ambavyo umezungumza kwamba Zaka hajui mpira.
Nimekwambia hajui chochote cha kunizidi kwenye football, chochote kile. Sisi malengo yetu yako hapa kwenye hatua ya makundi ya Champions League. Huyo mtu anacheza Champions League mechi mbili anatoka, anifundishe mimi mambo tena shekhe.
Da.
Wewe nyumbani haje azungumze na mimi.
Asante siku njema Kamwe.
Mwambie next time ajiandae aje makundi Champions League bwana.
Asante sana Kamwe, siku njema.
Shukrani bwana. Karibuni bwana Zanzibar.
Tunakuja.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.